Mpenja TV siku zote sisi huwa tunazungumza michezo, ndo kitu ambacho tumesacrifice maisha yetu kwa ajili ya kuhakikisha wewe ambaye unatufuatilia kila siku unapata habari mbalimbali za kimichezo, kwa sababu hapa sisi siku zote huwa tunazungumza michezo. Tunatambua kwamba ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inazidi kupamba moto kweli kweli. Siku ya jana mnyama Simba akichukua alama tatu muhimu mbele ya wauaji wa kusini katika dimba la KMC Complex, lakini pia Singida Black Star akichukua alama tatu muhimu mbele ya Fountain Gate FC. Lakini leo wananchi Young Africans wapo kibaruani kupapatuana ama kumenyana, kugombania alama tatu muhimu mbele ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Leo Mpenja TV tumeamua tukusogezee michezo mitano ya mwisho ambayo Coastal Union aliweza kukutana na wananchi Young Africans. Kitu gani ambacho kilitokea? Nani alichukua alama tatu muhimu? Nani aliondoka na alama moja? Ama nani aliweza kuwa mbabe wa mwenzake? Detail hizo zote ama information hizo zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia Mpenja TV. Sasa kabla hatujaweza kuangaza michezo mitano ambayo waliweza kukutana wananchi Young Africans dhidi ya Coastal Union, nataka nikupitishe kidogo kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ambavyo mpaka hivi sasa upo. Kileleni pale bado yupo Singida Black Star akiwa na alama zake 22, namba 2 akisimama mnyama Simba akiwa na alama 19, namba 3 yupo Mwananchi Young Africans akiwa na alama 18, namba 4 yupo Azam FC akiwa na alama 18, namba 5 yupo Fountain Gate akiwa na alama 16, ambapo siku ya jana alichapika mabao 2-0 dhidi ya Singida Black Stars. Namba 6 yuko Mashujaa FC akiwa na alama 12, namba 7 akiwa Tabora United akiwa na alama 11, namba 8 yupo JKT Tanzania akiwa na alama 10, namba 9 Dodoma Jiji akiwa na alama 9, namba 10 akiwa Coastal Union akiwa na alama zake 8, na leo ana kibarua kizito dhidi ya wananchi Young Africans. Je, ataondoka na alama tatu ama ni vipi? Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Nambari 11 yupo KMC FC akiwa na alama zake 8, namba 12 yuko Tanzania Prison akiwa na alama zake 7, namba 13 yupo Namungo FC wauaji wa kusini ambao hivi sasa wao ndio wamekuwa wakiuliwa. Sasa sijui ina maana gani wauaji wa kusini wanafeli wapi, wakiwa na alama zao 6. Namba 14 yupo Kagera Sugar akiwa na alama zake 5. Namba 15 yupo Pamba Jiji akiwa na alama zake 5. Ken Gold FC yupo akiwa mkiani kula na buluza mkia, yeye akiwa na alama zake 4. Unaweza kuona kwamba timu ambazo zimepanda katika msimu wa mwaka 2024, mwaka 2025 ndizo ambazo zinaburuza mkia. Kwa hiyo Ken Gold na Pamba Jiji ligi wameingia vibaya, wao ndio ambao wanafanyeje? Wao ndio ambao wanaburuza mkia. Sasa moja kwa moja nikupitishe kwenye mechi tano za mwisho ambapo wana Mangush Coastal Union waliweza kukutana na klabu ya wananchi Young Africans. Tutaanza na ule mchezo ambao uliweza kufanyika siku ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022 ambapo Young Africans dhidi ya Coastal Union. Coastal Union alikubali chuma 3-0, magoli yaliyofungwa na Fiston Kalala Mayele mabao mawili, goli moja likifungwa na Chico Ushindi. Dakika 90 zikaamua, Mwananchi Young Africans akaondoka na alama tatu muhimu. Mchezo mwingine ambao uliweza kufanyika ulifanyika siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambapo Coastal Union alikubali kichapo cha chuma 2-0, Coastal Union akiwa mwenyeji akimwalika klabu ya wananchi Young Africans. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2022, mchezo ukiwa Young Africans dhidi ya Coastal Union. Mchezo huu pia Coastal Union akikubali chuma 3-0, chuma 3-0, chuma 3 kwa mtungi, magoli yaliyofungwa na Fiston Kalala Mayele mabao mawili, goli moja likifungwa na Feisal Salum Feitoto kipindi hicho akiwa anaitumikia klabu ya wananchi Young Africans, lakini sasa hivi yupo katika klabu ya Azam FC. Mchezo mwingine ukiachana na mchezo huo ni mchezo ulifanyika siku ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2023 ambapo Coastal Union alikubali chuma 1-0, goli ambalo lilifungwa na Clement Mzize. Kwa hiyo mpaka kufika hapo, hiyo tu michezo minne, mpaka kufika hapo Klabu ya Coastal Union hajachukua alama moja, hata alama moja ama draw au sare mbele ya wananchi Young Africans. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mchezo huu Young Africans akiwa mwenyeji akimwalika Coastal Union, Coastal Union akikubali chuma 1-0. Leo mbungi itafanyika pale Arusha. Je, Coastal Union ataweza kufuta uteja katika mechi tano za mwisho namna kama ilivyokuwepo? Kwa hiyo unaweza kuona katika mechi tano za mwisho ambazo ziliweza kufanyika kati ya klabu ya wananchi Young Africans dhidi ya Coastal Union, bado Coastal Union hajaweza kuchukua alama yoyote mbele ya wananchi Young Africans. Leo ana kibarua kizito. Je, ataweza kujiuliza mwananchi Young Africans akiwa anahitaji kurejesha heshima ya kuwa bingwa ama kutetea ubingwa wake, yupo kwenye moto kweli kweli, ataweza kumzuia Coastal Union Young Africans asichukue alama tatu muhimu ama ni vipi? Mimi na wewe hautambui, lakini pia wewe unaweza kuniandikia komenti yako hapo chini kwamba je, unahisi ni vipi klabu ya Young Africans dhidi ya Coastal Union leo, nani ataondoka na alama tatu muhimu? Unaweza kuandika hapo chini. Hii ni Mpenja TV. Sisi siku zote huwa tunazungumza michezo tu. Mimi ni Maunga Junior ambaye nimekuandalia details kuhusiana na michezo mitano ya mwisho ambayo iliweza kufanyika kati ya Coastal Union dhidi ya wananchi. Mpenja TV tunapewa nguvu na EGM Car Service Center. Hawa ni wauzaji wa oil original, lakini pia wanauza spare mbalimbali za magari. Wanapatikana Kawe roundabout ya Maringo, au pia unaweza kupita kwenye mitandao yao ya kijamii pale Instagram, wanapatikana kwa jina moja tu, EGM Car Service Center. Hawa jamaa ukifika pale, wewe una haja ya kusema kwamba ununue kifaa fulani ama ununue oil original utaenda kubadilishia sehemu nyingine. Hapana, hapa kila kitu wanamaliza pale pale, bila kusahau boss kasema tukate kiu na maji ya GSM. Kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam au nje ya mipaka ya Dar es Salaam, maji ya GSM yanapatikana popote pale ulipo. Ukifika kwa Mangi, ukifika kwa Mua, wewe mwambie nipatie maji ya GSM. Haya maji yana balaa zaidi ya balaa lenyewe. Ukifika pale mwambie nipatie maji ya GSM, alafu unakata kiu, utakuja kunishukuru baadaye. Achana hayo maji mengine ambayo haeleweki, tumia maji ya GSM. Bila kusahau napewa nguvu pia na Betika. Hii ni kampuni nambari moja ya ubashiri kutokea hapa nchini Tanzania. Tunakwambia pale kuna odds za kibabe. Achana na hizo kampuni ambazo hazieleweki, hawatoi odds za kibabe. Wefika kwenye website ya www.betika.co.tz, bashiri na Betika ili uweze kupata mpunga uliosheheni kweli kweli. Nikwambie tu kwamba sisi tumesacrifice kwenye kila kitu kuhakikisha kwamba wewe unapata habari zote za kimichezo kupitia Mpenja TV. Sisi siku zote huwa tunazungumza michezo. Bye bye, na nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vingine kutokea hapa Mpenja TV.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.